Neno langu linaitwa Sauti ya Mungu kupitia neno.
Amen.
Sauti ya Mungu kupitia Tamka hayo maneno upate kubarikiwa.
Neno. Sauti ya Mungu kupitia neno.
Sijasikia watu wachangamfu, sema sauti ya Mungu kupitia neno.
Sauti ya Mungu Kupitia neno.
Alafu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi.
Ninaomba kuanzia sasa nisikie sauti yako kwa jina la Yesu.
Ninaomba kuanzia sasa nisikie sauti yako kwa jina la Yesu.
Chapa makofi mazuri kabisa.
Amen.
Mungu husema na wanadamu.
Ndiyo
Mungu ana kawaida kuongea na watoto wake, hasa wale watu ambao wameziacha njia zao mbaya na kumfuata Mungu kwa roho ya kweli na ukamilifu.
kabisa. Ndiyo. Amen. Amina.
Nani yuko hapa asindikize na amina?
Amina.
Mungu cheo chake mojawapo anaitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi, Mungu anayeishi na wanadamu Sema tena amina.
Ndiyo. Amen. Kabisa. Kabisa. Amina.
Mungu hupenda kuwasogelea watoto wake.
Ni kweli.
Yaani wewe uliacha dhambi ukamfuata Mungu, Mungu anapenda kukusogelea Na aliye na Mungu arogeki Mungu akikusogelea magonjwa anakaa pembeni.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mungu akikusogelea umaskini unakaa pembeni. Mungu akikusogelea madeni yanaondoka. Leo nataka nikusogeze karibu na uwepo wa Mungu, matatizo yaondoke kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Sema tena amina.
Amina.
Maandiko yanasema kule Yeremia, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Sema tena amina.
Ndiyo. Mungu. Amina.
Kumbe ukimfuata Mungu, ukijisogeza karibu na uwepo wa Mungu, baraka za Mungu ni uhakika kwako.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Nani amenisikia aseme amina?
Amina.
Mungu akikusogelea anakuponya.
Ndiyo.
Nani ananisikia aseme amina?
Amen.
Mtikise jirani, muulize, wewe una Mungu wa kweli?
Wewe una Mungu wa kweli?
Tatizo ni moja. Wakristo wengi wanaingia kanisani kwa lengo la kutafuta msaada wa mambo yao.
Ndiyo.
Hawamtafuti Mungu.
Kabisa.
Hawamtafuti Wameongea kidogo kwa sababu ndo waliojaa hapa.
Mungu. Ni kweli kabisa.
Ndio maana leo akisikia nani huko mabonde kuinama kuna mchungaji,
Hey. Anaenda.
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 Akikaa pale wiki mbili anasema hapa hapana Mungu, anaondoka anaenda milimani. Akikaa pale wiki mbili hamna Mungu, anaenda mapolini. Acha kutangatanga.
Kabisa.
Tulia mahali pamoja upate kubarikiwa. Tulia upate kubarikiwa.
Amina.
Neema ya Mungu ipo na inaambatana na wale wanaomtafuta Mungu.
Kabisa.
Maandiko yanasema namna hii, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, nayo mengine mtazidishiwa.
Yes. Mtazidishiwa.
Mtikise jirani, muulize, umesikia hilo neno?
Umesikia ile neno?
Leo uzidishiwi ni kwa sababu kanisani unaenda kwa lengo la kupokea mtoto.
Kabisa kabisa.
Hauzidishiwi ni kwa sababu kanisani unaenda kwa lengo la kupata ndoa.
Kabisa.
Hauzidishiwi kwa sababu kanisani unaenda upate kazi.
Ni kweli.
Badilisha mawazo, mpate Mungu.
Yes.
Ukimpata Mungu umepata vyote. Ukimpata Mungu umepata ndoa. Ukimpata Mungu umepata biashara. Ukimpata Mungu umepata kazi. Ukimpata Mungu mtoto unaye. Ukimpata Mungu unajenga nyumba. Kwa sababu Mungu hakai mahali penye umaskini. Na kuachilia baraka, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Nani ananisikia aseme amina.
Amina.
Achana na yale mambo ya kutangatanga, mpate Mungu na yote umeyapata kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Nani ananisikia aseme amina.
Amina.
Unajua unaweza shauku yako ni kununua gari.
Ndiyo.
Unaweza ukanunua gari na lile gari ndio likawa kifo chako.
Kabisa.
Nani amenisikia aseme amina?
Amina.
Unaweza ukawa na shauku ya kujenga nyumba na ile nyumba ukajenga kabla ya kuhamia ukafa.
Hey. Kabisa.
Nimewahi kushuhudia mtu amejenga nyumba kwa gharama kubwa, alafu kabla ya kuhamia akapata magonjwa akafa, na ile nyumba akaishi ndugu.
Ndiyo. Amen. Amina.
Lakini ukimpata Mungu wa kweli, cha kwanza Mungu anakulinda Kaiangalia Hesabu 6, kitabu cha Hesabu 6 kinasema Bwana akubariki na kukulinda.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Kumbe aliye na Mungu ana uhakika wa ulinzi.
Kabisa kabisa.
Hakuna vinyamkela vinamtisha, Hakuna wachawi wanamtisha.
Hakuna. Hakuna.
Nataka niongee na watu hapa, sema amina.
Amina.
Hakuna Yenyewe kwa jina la Yesu.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yes.
Nani ananielewa aseme amina. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Yes.
Wewe unapungukiwa ni kwa sababu umemshika shangazi kuliko Mungu, umemshika mjomba kuliko Mungu, unampenda mume wako kuliko Mungu.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Muda wote unamkumbatia dia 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 dia, atakuacha mchana kweupe upate pressure.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Wewe kila ukirudi nyumbani unapekua simu ya mume uangalie amechati na nani.
Hey.
Hizo ni mambo za kizamani, huo ni ushamba wa kizamani.
Kabisa. Ni ushamba huo.
Aliye na Mungu anamkabidhi Mungu.
Hey.
Yesu wa Nazareti, nilindie hiki kiumbe kinapoenda.
Yes. Hey.
Michepuko akione kama kakaao.
Kabisa. Yes.
Unashangaa kila binti unayemsamisha Margaret, shikamoo kaka.
Eh.
We, shikamoo ya nini rafiki yangu?
Eh, eh.
Shikamoo ya nini?
Amen.
Ukigeuka huko Rose, mambo we, salama tu kaka, za nyumbani. We, kaka vipi?
Eti.
Pana ukaka hapa.
Apa.
Sema tena amina.
Amina.
Yaani wewe unaibiwa mume na wewe upo.
Eti. Amen.
Unaangalia futui ITV, unaangalia nini?
Futui. Futui.
Ndio unacheka mpaka majirani wanakusikia. Wewe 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 wewe.
Amen.
Wewe wewe wewe.
Yes.
Una safari ndefu sana.
Kabisa.
Una safari ndefu sana.
Kabisa.
Sema amina kubwa upate kubarikiwa.
Amina.
Sisi tunalindwa na damu ya Yesu.
Yes.
Na sio sisi tu, hata watoto wetu wanalindwa na damu ya Yesu, hata mali zetu zinalindwa na damu ya Yesu.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Adui akienda kugusa pale,
Hey.
Anakata moto
Pale pale.
kwa sababu moja ya ahadi inasema,
Hey.
awagusaye nyinyi anagusa mboni ya nini?
Ndio. Ya jicho la Mungu.
Haya, mguse jirani, muulize, wewe unaogopa uogopi?
Unaogopa uogopi?
Nisikilize kama mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Wengi wamepoteza baraka zao kwa sababu ya hofu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hofu imefanya watu waache biashara ambazo zinaelekea kubarikiwa, wakahamia biashara nyingine.
Amen. Kabisa kabisa.
Katika silaha mbaya anayoitumia adui kumharibu mtu ni hofu.
Ndio. Kabisa.
Huwezi kunielewa kwa sababu umelogwa. Sema amina.
Amina.
moja ya silaha mbaya adui anayoitumia kuteketeza baraka za mtu.
Hey. Ndio.
Imekaa kwenye hofu.
Hofu.
Kuna mtu hapa ana biashara, labda anauza nguo, na Mungu anataka kumbariki pale kwenye nguo.
Hey. Ndio. Hey. Ndio.
Linakuja lichawi linampandia maneno, wewe biashara ya nguo unachelewa, twende tukauze nyanya, nyanya ndo ziko kwenye moto namna hii, ukishusha tu matenga watu wamezing'ang'ania, twende tukanunue nyanya, faida kwenye nyanya tenga moja unapata 70,000.
Eh, eh. Amen. Eh, eh. Zote.
Mate anaanza kudondoka, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000.
Eh, eh. Amen.
Unajikuta akiondoka yule, kwa sababu ana upako wa kichawi.
Hey. Ndio.
Unaanza kuiangalia biashara yako unaitoa kasoro.
Amen.
Mbona kama kweli jana niliuza nguo ngapi?
Ndio.
Sikuuza. Leo tokea asubuhi kaulizia bei moja.
Amen.
Niache. Unaifunga ile biashara, unahamisha mawazo, unahamia sehemu nyingine.
Amen.
Kuna wamama ndoa zimewaharibikia, ni hofu waliojazwa na marafiki zao wachawi.
Ndio. Kabisa.
Anakwambia
Mimi niwe makini, wanaume wanaacha vibaya.
Eh, eh.
Akiniacha mimi nitaenda wapi?
Wapi?
anakuta yupo kwenye ndoa,
Lakini amekaa namna hii, ana mume halali, alafu anakamchepuko.
Amen.
Akiachwa na yule anabaki na huyu.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Acha hofu utafanikiwa.
Kabisa kabisa.
Kuna watu wameshindwa kufanikiwa ni kwa sababu ya hofu.
Ndio.
Unamwambia fungua biashara, anakwambia isipoenda nikipata hasara.
Eh, eh. Eh.
We lima, mvua isipokuja kwa wakati.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Yaani yeye amejiwekea kwenye fungu la kukosa.
Kabisa.
Wenzake wanalima, wanamwambia twende tukalime,
Anakwambia vipi asipoota?
Eh, eh.
Hofu inamhubiria kwamba anaweza kalima afu vitu havita nini?
Havitaota.
Alafu baadaye wenzake wakilima wakivuna, anaanza kuingia na chuki.
Ndio. Eh, eh.
Kuna vitu vitatu vinatembea pamoja: wivu, chuki
Ndio. Ndio.
Ndio.
Hofu.
Kabisa kabisa.
Aliye na hofu kwa sababu wakati wenzake wanatoka, yeye amelala.
Ndio.
Wakitoka wakifanikiwa, wivu unainuka.
Ndio.
Anaanza, unafikiri anajenga bure?
Ni kweli.
Makafara Ni waganga. Yaani anaamini pesa za uganga kuliko pambanaji.
Kabisa kabisa.
Yesu anabariki.
Ndio.
Waganga hawana kitu, Yesu ana kitu.
Kabisa.
Leo nataka nikutamkie baraka hapa.
Ndio.
Nenda ukawe wa kwanza kufanikiwa kwa jina la Yesu. Hata kama familia yenu haina historia ya kutoa wafanyabiashara wakubwa, Yesu akugeuze wewe kuvunja ile laana, ukawa mfanyabiashara mkubwa.
Napokea. Ndio. Amina.
Inawezekana familia yenu haijawahi kutoa watu wanaomiliki nyumba kubwa, wewe ndio kamiliki kwa jina la Yesu.
Hey. Kabisa. Pokea, napokea, napokea.
Ongeza makofi ya juu kabisa mazuri.
Amina.
Nataka nifungue zile baraka.
Ndio.
Ule mlango wa kichawi uliofunga unavunjika.
Hey.
Nenda kapenye kwa jina la Yesu.
Amina.
Nenda kapenye kwa jina la Yesu.
Amina.
Watakushangaa imekuwaje wakati wanazunguka zunguka, Yesu anaenda kukuachilia neema kwa jina la Yesu.
Imekuwaje? Hey. Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu anatembea na watu wanaoweza kumsikia Mungu.
Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu anatembea na watu wanaoweza kumsikia nani?
Mungu.
Mathayo 7 mstari wa 24, tusome hapo. Nani atusaidie?
Mathayo 7 mstari wa 24.
Soma.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno.
Amen.
Neno la Bwana linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Linasemaje? Basi kila sikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Mguse jirani muulize, umesikia?
Umesikia?
Ukisikia maneno ya Mungu na ukayafanya, unafananishwa na mtu mwenye akili.
Ukisikia maneno ya Mungu na ukayafanya, unafananishwa na mtu mwenye akili
Endelea.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ehe.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Nani ameongea kidogo? Sema Bwana Yesu, maisha yangu ninayajenga kwenye mwamba imara.
Bwana Yesu, maisha yangu ninayajenga kwenye mwamba imara.
Bwana Yesu, ili nisitikisike kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ili nisitikisike kwa jina la Yesu.
Ongeza makofi mazuri kabisa.
Amen.
Nataka nidadavue ili eneo, nani, ili neno ili upate kubarikiwa.
Ndiyo. Amen.
Maandiko yanasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Kabisa. Yes.
Mvua, pepo, upepo mkali vikaipiga ile nyumba na mafuriko, ile nyumba haikuharibika.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Misingi yake imejengwa kwenye nini?
Kwenye mwamba.
Kumbe ukijifunza kusikia sauti ya Mungu una ulinzi 100%.
Ndiyo. Kabisa.
Una ulinzi asilimia.
Mia.
Sema tena amina.
Amina.
Anakuja kwangu eh? Njoo binti, njoo, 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 njoo. Naomba. Naomba. Barikiwe sana. I love you so much.
Amen.
Napenda watoto kama hao.
Amen.
Safi kabisa.
Amen.
Na we Yesu miaka mbele aje atoe wachungaji kwenye kiuno chako.
Kabisa kabisa kabisa. Sindikiza na makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Naona hiyo pointi, atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndiyo. Kabisa.
Kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea kinasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Ndiyo. Maarifa.
Kumbe huyu jamaa kwa sababu ya kusikia sauti ya Mungu
Ndiyo.
Amefananishwa na mtu mwenye akili.
Ndiyo.
Inawezekana biashara yako inapitia misukosuko, sauti ya Mungu haiko pale, unaongoza kwa akili zako.
Hey. Haipo. Hey, hey.
Kipofu hawezi kumuongoza kipofu, mtadumbukia shimoni.
Kabisa. Amen.
Jifunze kuisikia sauti ya Mungu, utabarikiwa.
Napokea.
Anayesikia sauti ya Mungu, familia yake ina usalama.
Ndiyo. Kabisa.
Anayesikia sauti ya Mungu, ndoa yake ina amani.
Hey. Kabisa.
Anayesikia sauti ya Mungu, biashara yake haikauki wateja.
Kabisa.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakuomba kuanzia leo nisikilizishe sauti yako kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakuomba kuanzia leo sikiliza sauti yako kwa jina la Yesu. Sindikiza na makofi na vigelegele kwa Bwana.
26.
Kutoka 15:26.
Oh yes.
Roho Mtakatifu atusaidie kuielewa neno.
Amen.
Neno la Bwana linasema, akamwambia kwamba utasikiliza sauti.
Inasemaje? Akamwambia
Nitairudia kwa jina la Yesu.
isome.
Akamwambia kwamba utasikiza sauti kwa bidii,
Ehe. Kama utasikia sauti kwa bidii.
sauti ya Bwana Mungu wako, na kuyafanya aliyoelekeza mbele zake, na kuyatega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote.
Ehe. Mungu hatatia maradhi kwa mtu anayesikia sauti ya Bwana. Hebu kamata kifua chako, sema Bwana Yesu, inawezekana ndani ya familia yangu kuna magonjwa, na haya magonjwa ni kwa sababu sijaisikia sauti yako.
Amen. Bwana Yesu, inawezekana ndani ya familia yangu kuna magonjwa, haya magonjwa ni kwa sababu sijaisikia sauti yako.
Bwana Yesu, nirehemu na yale maradhi yaondoke kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nirehemu, haya maradhi yaondoke kwa jina la Yesu.
Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Nataka niongee neno la hekima, lakini yule anayeandika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 7:15, 7:12 mpaka 15.
Ndio. Amen.
Kumbukumbu ya Torati 7:12 mpaka 15.
Yes.
Kumbukumbu ya Torati 28:1.
Amen.
Alafu inua kichwa niangalie. Sema amina kubwa.
Amina.
Nataka niseme neno moja la hekima.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Piga makofi kama tuko pamoja.
Amen.
Mungu
Ndio.
huwa anampa mtu kwa kadri ya macho anavyoweza kuziona baraka zake.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Wingi wa baraka za mtu zimekaa kwenye macho yake.
Ndio. Kabisa.
Nani ananisikia? Sema amina.
Amina.
Wingi wa baraka za mtu zimekaa kwenye macho yake.
Ndio. Macho. Amen.
Nitakupa ushahidi kama tatu kwenye Biblia.
Amen.
Mungu anamuuliza Yeremia, Yeremia, unaona nini?
Ndio.
Yeremia anasema nimeona ufito wa mlozi.
Ndio. Yes.
Mungu anamwambia umeona vema. Sema tena amina.
Amen. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wakati Ibrahimu anatafuta mtoto, wakati Ibrahimu ana shida na nini?
Ndio.
Na mtoto.
Amen.
Mungu alimtoa Ibrahimu nje akamwambia tazama angani unaona nini?
Ndio. Amen.
Ibrahimu akasema naona nyota, nyota za angani.
Yes. Ndio.
Mungu akamwambia uzao wako utafanana na nyota za nini?
Hey. Za angani.
Nani amenielewa? Aseme amina.
Amina.
Kwa nini Mungu alienda kumfananisha nyota na uzao wa Ibrahim?
Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Kabla sijajibu, ngoja niongeze lingine.
Amen.
Baadaye Mungu akamtoa akampeleka pwani.
Ndio.
Akamuuliza unaona nini? Akasema naona mchanga wa bahari.
Yes.
Akasema uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari.
Kabisa.
Nani anaelewa? Sema amina.
Amina.
Mungu anamuuliza Zekaria kwenye kitabu cha Zekaria 2 mstari wa 4, unaona nini?
Ndio. Ndio. Nini?
Zekaria anasema naona kinara cha taa cha dhahabu tupu, na taa zake saba ziko juu yake, tena kuna bakuli na mirija iko saba inayoleta mafuta pale.
Ndio. Tupu. Yes. Kabisa.
Usipoiona fedha kwenye akili yako na macho yako, mikononi mwako fedha haiwezi kuja.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kitabu cha Mithali kinasema vile ajionavyo mtu ndani ndivyo anavyokuwa.
Ndio. Ndio. Vile vile.
Yaani vile ajionavyo mtu ndivyo maisha yake yanavyokuwa.
Ndio. Kabisa.
Ukijiona wewe ni maskini, na kweli utakufa maskini.
Ndio. Hivyo hivyo.
Ukijiona wewe huna, na kweli hautakuwa nacho.
Hey. Kabisa.
Ukijiona wewe ni wa level ya chini, na kweli utakuwa level ya chini.
Hey. Kabisa.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina.
Adui akitaka kukuroga, kuna uchawi mzuri sana.
Ndio. Ehe.
Unajiroga mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Anakubadilisha akili, unaanza kujitamkia mabaya. Kuna mtu akiamka asubuhi tu anaanza kutoa maneno yasiyofaa.
Kabisa kabisa.
Mwaka huu uishe tu.
Ehe. Ndio.
Katika nini?
Maisha yangu.
Katika maisha yako.
Ndio.
Ukitaka kushinda vita kwa urahisi, epuka hali ya kulalamikia watu na kunyosha nyosha vidole.
Ndio. Kabisa kabisa.
Utafanikiwa.
Amen.
Unajua, ukianza kujitengenezea kautetezi, Bwana Mbiki, kwa nini hujafanikiwa?
Ndio. Ndio.
Yaani mimi sijafanikiwa kwa sababu Margaret alinikwaza hata kazi nikaacha kufanya. Umeiona hiyo?
Yes.
Kuna mtu leo ukimuuliza, Jedieli, mbona huendi kanisani?
Ndio.
Mama mchungaji alinikanyaga afu akuniomba msamaha. Ni utetezi mzuri tu.
Ndio.
Alinikanyaga afu akuniomba msamaha. Kwa hiyo nikimuona hivi mama mchungaji, roho inalipuka pu. Kwa hiyo najikuta nashindwa kusali kwa sababu mama mchungaji yuko pale.
Amen. Yes.
We Mariamu, mbona kanisani huendi? Hey, yani kuna maneno nimekaa nipumzike kwanza, maneno yakiisha ndakuja.
Amen.
Hayo maneno yanaweza kukufuata hata nyumbani.
Kabisa kabisa.
Ukijifungia utakusema huyu jamani msukule huyu. Mbona najifungia fungia ndani?
Kabisa.
Maneno hayachagui pa kwenda.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Maneno hayachagui pa kwenda.
Kweli.
Jifunze kuangalia njia yako. Tenzi namba 15 inasema njia yangu iwe ndefu, lakini yeye hunipa wokovu.
Ndefu. Kabisa.
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndio nanga.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Nimekuombea, jifunze kusimama kwa Yesu.
Yes.
Maana yeye ndiye mwamba ni salama.
Napokea.
Maneno yasikutikise ukaiacha njia ya wokovu.
Hapana.
Maneno yasikutikise ukaacha baraka zako.
Kabisa kabisa.
Wengi wamepoteza neema ni kwa sababu mawimbi yakiwatikisa kidogo wanaruka.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Ni kitabu cha Marko, Yesu alikuwa na watumishi wake wakina Petro, akawaambia vukeni ng'ambo, afu yeye akabaki.
Ndio. Yes.
Ila wao wakaambia nini?
Amen. Vukeni.
Vukeni.
Amen.
Wakiwa kwenye usiku wa manane, wakati wa zamu ya nne ya upepo wa mbisho, chombo kikaanza kupiga, chombo kikaanza kuzama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ghafla akamuona mwanaume Yesu anatembea juu ya maji anawafuata.
Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Mwanaume anatembea anawafuata.
Ndio.
Wakapiga kelele wakasema huyu ni mzimu. Lakini Yesu akasema hapana, ni mimi.
Ni mimi.
Akaukemea upepo ukatulia. Petro akasema kama ni wewe, niamuru na mimi nitembee juu ya maji.
Kabisa. Kabisa.
Ninakuombea wewe, nenda katembee juu ya matatizo yako. Nenda katembee juu ya adui yako. Nenda katembee juu ya magonjwa. Na nataka nitoe neno la kinabii, sema napokea.
Napokea.
Magonjwa hayatakuua kwa jina la Yesu. Umaskini hautakuua kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Yesu anatembea juu ya maji, anawafuata wale jamaa.
Ndio.
Wanaanza kupiga kelele, Eloi Eloi, Yelewi, Kiru.
Yes. Amen.
Hi. Wangekuwa ni wambea, fafiki hivi.
Amen.
Hi.
Amen.
Hi. Sema amina.
Amina.
Lakini Yesu alienda.
Hey.
Maandiko anasema anatembea.
Ndio.
Na Petro akamwambia, Bwana, kama kweli ni wewe, na mimi niamuru nitembee juu ya maji.
Hey.
Yesu akamwambia njoo, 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 njoo.
Kabisa.
Sema tena amina.
Njoo. Amina.
Jamaa naye akatembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Hey.
Maandiko anasema akageuka akauangalia upepo.
Amen.
Alipogeuka kuuangalia upepo, alianza kuzama.
Hey. Pale pale.
Ukitaka kupoteza mwelekeo, geuka waangalie watu.
Ndio. Amen.
Hata kama ni wifi yako, usitamani kumfanya wifi yako akupende.
Kabisa.
Unapendwa na kakao, inatosha.
Inatosha.
Wewe huwezi kumfurahisha kila mtu duniani.
Kabisa kabisa kabisa.
Unapoteza muda kutaka kuwafurahisha watu.
Ni kweli.
Sijasema ukashindane nao, maana kuna libinti la kichawi hapa, mawifi akija anakuambia kaka yenu kanipendea hili, unalingia hili, watakuloga, utakukuchuka.
Ndio. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Ishi na watu kwa mipaka.
Yes.
Ishi na watu kwa nini?
Kwa mipaka.
Ishi na watu kwa nini?
Kwa mipaka.
Binadamu hata ukimbeba unampeleka kuoga, hata nakwambia siangenikodia kilikuu nikaoge na kilikuu.
Ndio. Kabisa.
Amerudi, umempikia chakula umeweka hapo, anakwambia sasa kama ananipenda si angenilisha, angenifanyia ndo anilishe.
Ndio.
Binadamu ndio wako hivyo.
Kabisa kabisa.
Binadamu hufananishwa na mkaa. Ukimshika kabla hajawaka anakuchafua. Ukimshika akiwa amewaka atakuunguza.
Kabisa kabisa kabisa.
Acha kujipendekeza.
Acha.
Muda haukutoshi, acha kujipendekeza.
Kabisa kabisa kabisa.
Wema unaponza.
Unaponza.
Wale watu wazuri wanakufaga haraka.
Kabisa.
Kumbuka vizuri havidumu.
Ni kweli. Ndio.
Mtaani unapokaa, jirani kuna kakanisa
Ndio. Ndio.
kana maturubai.
Ndio.
Kana nini?
Maturubai.
Jumapili wanaposifu wanapiga mapambio, ameniona, na maturubai yanapiga na yeye anawasaidia kupiga makofi. Na wewe hela ya kuwanunulia bati unayo,
Ndio.
haijawahi kukugusa
Kabisa.
wala hujawahi kusikia ndani ya moyo, hujawahi. Unapita unasema maturubai yana kelele.
Amen.
Nisikilize, nisikilize.
Ndio.
Alafu nataka Mungu akubariki akufanye taifa kubwa.
Eti.
Mungu akupe pesa. Pesa za nini?
Eti.
Pesa za nini?
Hapo.
Unaingia kanisani unaona mapungufu.
Ndio.
Unaona hapa ninaweza kabisa nikafanya kitu fulani.
Ndio.
Ninaweza kabisa nikafanya hiki na mambo yakaenda vizuri.
Kabisa.
Alafu moyo wako haukupi kufanya kile kitu.
Ndio.
Alafu nataka Mungu akupe mamilioni. Ya kazi gani?
Hapo.
Mguse jirani mwambie mamilioni ya nini?
Mamilioni ya nini?
Yaani unataka Mungu akufanye taifa kubwa, barikiwa. Taifa kubwa la kwenda wapi?
Eti.
For what?
Amen.
Giant for which?
Eti.
Kisikia hiyo kimya.
Kimya.
Roho Mtakatifu anahudumia kanisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Ngoja nikulalue moyo.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Unasali mahali ambapo mchungaji wako viatu mpaka vimeenda upande, akitembea kama ana matege.
Ndio.
Sio matege, ni soli imelika. Kwa inabidi atembee tembee hivyo, sasa baba ana matege, kumbe hana matege.
Kabisa.
Uje hauna 20,000 ya kumnunulia kiatu.
Eti. Amen.
Unataka Mungu akubariki kwa kipi?
Eti.
Mungu akupe pesa za kazi gani?
Hapa. Amen.
Niangalie kama unaangalia kwenye TV.
Akupe pesa za kazi gani?
Eti. Yes.
Siku moja Yesu aliwageukia wanafunzi wake akawaambia, nilikuwa uchi hamkunivisha.
Ndio. Kabisa.
Wakakurupuka, wewe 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 wewe, lini tulikuona uchi hatukukuvisha?
Eti.
Akasema, kwa kadri ambavyo hamkumtendea yule mnyonge, ndivyo ambavyo hamjanitendea mimi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mtaani kwako pale mtaani kuna mama mjane hana hela ya chakula, na wewe una mamchele ndani mpaka yanaharibika, unaunga ndani mpaka unaganda kwa sababu umeweka chini.
Ndio. Ndio. Yes.
Hivi ukitoa ukiwapa wale, Mungu hatakubariki?
Atanibariki.
Wewe una nguo nyingi nyingi nyingi, unaamua kuzichoma moto, kwa nini usiwape wenye uhitaji?
Amen.
Acha nikufunze kitu.
Ndio.
Mungu akikupa chakula alafu ukawa unapika chakula kinabaki unamwaga, baada ya muda Mungu anakupunguzia portion yako.
Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Kabisa kabisa.
Huyu nampa kingi, ndio maana ana nini?
Anamwaga. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kabisa. Unajua jirani, wakati wewe una furaha unakula, wale watoto wa jirani hawana chakula. Wakati watoto wako wanaenda shule, ukitoka nje watoto wa jirani hawajaenda shule, na we mwenyewe unawatuma miogo, kanichukulie miogo kwa Mashura, na hawajaenda shule kisa ada, na uwezo wa wewe kulipa ada unao.
Amen. Upo.
Unamshawishije Mungu?
Hapo.
Sema amina.
Amina.
Unamshawishije Mungu?
Yes.
Maandiko anasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa.
Amen.
Sadaka humvuta Mungu karibu. Mtikise jirani yako, maana maneno yangu yanambembeleza. Mtikise jirani yako, mwambie acha kulala, mwambie huo ni mzimu wa umaskini.
Acha kulala. Huo ni mzimu wa umaskini. Yes.
Nimeitoa wapi? Biblia inasema apendaye usingizi hatafanikiwa.
Kabisa kabisa.
Acha kulala ovyo kwenye makelele pote hapo unasinzia. Nani anakubembeleza?
Hapo. Sindikiza na makofi na vigelegele kabisa. Yes.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sadaka inamfanya Mungu ayasogelee maisha yako.
Kabisa.
Wakati Dorcas anaumwa, alipokufa Dorcas, mitume walituma mtu aende Yafa.
Ndio. Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Walipoenda aliwaambia usikawie kuja kwetu, usikawie kuja kwetu.
Ndio. Ndio.
Petro alipofika pale, wale wamama hawakulia, walianza kumuonyesha vitu.
Yes. Kabisa. Ndio.
Hiki hapa ni Dorcas, hiki hapa ni Dorcas, hiki hapa ni Dorcas.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Pale pale Petro aliwaambia tokeni nje, akamwambia Dorcas, amka, amka,
Kabisa. Amka.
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 Neno amka lina tafsiri nyingi sana.
Ndiyo. Kabisa.
Inawezekana uchumi wako umelala, kwa sadaka unaamka.
Ndiyo. Kabisa.
Inawezekana amani ya ndoa yako imelala, iamke kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina.
Inawezekana akili za watoto wako zimelala, leo zinaamka kwa jina la Yesu.
Hey. Amina. Sindikiza na makofi na vigelegele kabisa. Yes.
Nani anayenisikia aseme amina?
Amina.